Nisikilize banati, karibuni waolewa, kupata mume bahati, si wote walojaliwa, kunao waso bahati, bahati ya kuolewa. Wengi hutupa bahati baada ya kuolewa, inahitaji hekima kuwa wa thamani kwao, umiliki sifa njema, ajisha uwe mumeo, na utumie hekima, busara iwe kioo, uwe nayo heshima kwa wakweo na mumeo. Mumeo msikilize yeye na kila siku mtii, subiri alimalize asema hulijui, usikate kaulize wo ukajenga uadui, la kando usisikize mashoga ni walaghai. Ukiwa mke mbishi wa kushinda na kusema, ugomvi hautaishi, ugomvi hauishi, raha ukosa daima, na majanga hayaishi wo ukishinda na kusema. Ili kwa raha uishi, ulimio utapima, mwilini pia nyumbani, na uwe safi daima, ukavutie machoni, machoni mwake daima, sije kuwa mtu duni duni unapotazama, mchafu hana thamani, thamani hana daima. Ujali yako mavazi usivaye kama muhuni, usiache mwili wazi kama upo danguroni. Uwe mke mtambuzi, sivaye kisha fasheni, hao ni wako wazazi, heshima zao wapeni. Uvivu acha na sema, wo kazi chapa sawa sawa, sijasema ni lazima uwe umeajiriwa, zimalizeni mapema kazi ulizoambiwa. Ukumbuke mke mwema hasubiri kupangiwa, faraja na mafanikio huja mke akiwemo, awe wa maendeleo mwenyewe mtazamo, cha uchumi kichochevo nyuma ya mume awemo, na awe ndiyo kioo atowapo mtazamo. Mke mwema humwamini kwa lile analotenda, moyoni ukimwamini lolote atalishinda. Kwake uwe na imani na mbele atakwenda, hata awe na huzuni mwaminishe atashinda. Hisia mbaya kumbuka, ndio adui wa ndoa, vibaya akihisika kwa upole ulizia, akidi itavunjika wa mume kimshambulia. Omba sana ya Rabbuka upendo kuwajalia, mke mema ni mpishi, chakula ampikie, asiyeleta ubishi asema nipikie, auelewe upishi wo kitamu ampikie, kwa furaha ataishi mume asimkomoe. Zitimize zako haja ila zitimize zako haja, na yoyote hatabaza. Kuwa mrembo si hoja ikiwa hutotimiza, taenda kwa reja reja ikiwa anatimiza. Kilegea mara moja kweli utampoteza. Mke huwa na bajeti, kila jambo alipanga, na hufuata bajeti kufanyia alopanga. Toka mwanzo hujiseti la kutenda na kutenga, pesa zote kubajeti, asitumie kijinga. Aishike nayo dini, Mungu kumtanguliza, maadili aombeni kwa familia kujaza, pendo liwe madhumuni, baya lisijetatiza. Asikome asilani, kuduse kumtukuza. Hapa mwisho wa kalima, kikomo nimefikia. Kisema sana si vyema, utamu utapotea. Haya yote nilosema, yashike sijapotea.
Uwe mke alomwema na johari ya familia.